You ladies and gentlemen, Expozinga yet with another one. Now guys, there is a problem, a very huge problem. I keep on telling Kenyans, stop giving monies to people that they are going to organize for you a job. Instead, apply jobs directly. People don't listen. Now today we have had a very sad case that actually I want to listen to this lady. I'll be calling her in a few, but I will also show her, I will show you what has actually transpired on the screen as I share with you this, okay? So this is the lady who has suffered a victim of this.
Sasa
Let us just listen a little bit.
kuna jamaa moja saa hii amenipigia simu.
Aha.
Kuna watu 10 wanatakikana as we continue the other project.
Aha. Stop, mommy.
Watu 10 wanatakikana, 10 people.
Aha.
Ni kazi ya Germany na Serbia.
Aha.
I have to confirm, nitafuatilia lakini na watatoka haraka sana pia in less than 3 months.
Aha. Aha.
So that's why nikakwambia ndio when there's an opportunity arise, I always put one of the people kwa hii list.
Yeah. Stop. Aha.
So hii watu 10 nataka kuadvertise kwa sababu nikaadvertise
Yeah.
imesaidia sana kwa sababu watu watakangi maneno ya kazi kazi kazi, pesa ni kidogo.
Yeah.
So mtu amenitafuta ametoka Germany, we are meeting with him tomorrow.
Aha.
Leo usiku nataka nihakikishe kwanza by leo usiku nimtumania passport watu 10 na yeye naye anafanya huko kazi.
Aha. Aha.
So ametumwa na company. Sasa yeye anasema alikuwa anatafuta mtu Msomali ambaye ako na company ambaye tunaweza fanya kazi na yeye.
Ni sawa.
So nilipata ameandika kwa TikTok ndio akaweza kunicontact saa hizi.
Aha. Aha.
So kuna hiyo information na mtu wa kwanza nimekueleza ni wewe.
Aha.
So whichever it takes, make sure that wakati huo umeraise hiyo pesa tafadhali.
Sawa, inshallah.
Msaada ikitokea, sawa?
Yeah, inshallah.
Inshallah. That's enough.
Hai. Inshallah. Hai.
Sasa huyu mwanadada aliamini kwamba Muislamu mwenzake hawezi muibia. For that fact, walalo mwenzake hawezi kumuibia. Amemuibia pesa ngapi hizi tunazungumzia? Tunazungumzia 300,000 atunapelekwa Dubai kazi. Nikiwakataza mnaweza kuapply hizi job directly, mna amunisikizi. Anyway, wacha tumpigie simu huyu mwanadada kwanza tuweze kumsikiza, alafu tumtafute huyu mwanaume ambaye ameiba. Agency yake is expired. Okay? Agency yake iko expired. Sijui kama atashika simu huyu. Hebu acha tumpigie. Inasema calling inamaanisha hayuko online, so wacha tumpigie direct call. Na mkuwe mnatuma kitu. Hii mambo ya mimi kuwapigania haki zenu na mnitumii kitu, mwanze kutuma kitu nyinyi. Mwanze kutuma kitu, tunashughulikia kesi zenyu haraka haraka. Let us call this lady tusikie. Ashiki simu. Ila bado tunaweza kupigia huyo mwizi, tumconfront, tumwambie alipe pesa. Okay? Kwa sababu it is so unfair. Acha nimwambie haushiki simu. Haushiki simu. Nimwachie hiyo message hapo ataipata, si ndio? Yes. But 300,000 gone. So let me, wacha tutumie hii Ahmedin, anaitwa Ahmedin. Wacha tutumie inaitwa aje? Tutumie video kuona, sababu nimeona namba yake kwa video. Wacha tuitumie kumcall huyu Ahmedin.
Ambaye amefanya mtu vibaya sana. Ahmedin amefanya mtu mambo ya ajabu Ahmedin. Sawa, so let us just call,
Wa alaikum salam Ahmed.
Let us copy this number, then we can call back, yeah? Then we can call this guy called Ahmedin. 07, it's 07 28, oh, it's 24 24 83 83 91. Okay, acha tumcall. So to call huyu Ahmedin 0724 83 9122. Naitwa Ahmedin, acha tuone agency inaitwa nini. Naitwa Dinali Travel Agency. Watashiki simu. These are some of the challenges you go through when you're trying to get these people. Mwenye amekutumia kesi hashiki simu. So to try tena mara ya pili. Haya, victim. Before upate video complete hapo, leo hakuna kuedit, leo nawawekea tu hivyo. Aha. Acha tu call victim tena. Unaona? Mtu anakuja kwako analia, anataka umsaidie, wakati unampigia simu, ako mbali na simu. Some of these things that we go through, ndio maana mnaona story mingi, I don't really post them, but I think I should share this experience so that you can know what goes behind the scene. This hii yote inakuanga behind the scene. Huwa tunaleta tu immediately umeongea na mtu hapo pale mlianza kuongea, but this is what goes on. So sometimes you really want to help people, but you find that it also proves difficult because finding them also is just another problem. So the name of the agency yenye iko alleged imeibia huyu mwanadada Inaitwa Dinali Travel Agency. I have confirmed with NEA their license is expired. Their license is expired and you might lose your money, okay? So sending money to an agency that is having an expired license is as well as unregistered, so you might lose your money. Be careful out there, guys. We are still working on workabroadhub.tech, and very soon it will be out there to continue salvaging Kenyans from losing monies like this. 300,000 is a lot of money. See you in the next one. Maybe watapiga ama whoever will pick, nita record alafu I will share with you.